Vikao vya Bunge la 12 mkutano wa 7 katika Bunge la 12 vinaendelea jijini Dodoma, na wabunge wanajadili makadirio ya mapato na matumizi ya ofisi ya Waziri Mkuu kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Na kabla ya kuanza mijadala, mbunge wa jimbo la Arusha mjini Mrisho Gambo amewasilisha jambo la dharura akiomba bunge lijadili kwa dharura kuhusu kupanda kwa bei za bidhaa. Kutokea bungeni jijini Dodoma, jina langu ni Malongo Mbeho, mwenzangu ni Edwin Kamugisha.
Mheshimiwa, nani aliyesema jambo la dharura?
Mimi Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mrisho Gambo.
Mheshimiwa Spika, nasimama kwa kanuni ya 54 kifungu cha kwanza ambayo inasema baada ya muda wa maswali kuisha, mbunge yeyote anaweza kutoa hoja kwa shughuli za bunge kama zilivyoonyeshwa kwenye orodha ya shughuli ziahirishwe ili bunge lijadili jambo hili, jambo halisi la dharura na muhimu kwa umma.
Mheshimiwa Gambo, huna haja ya kusoma kanuni, kila mtu anazo. Kwa hiyo wewe nenda kwenye hoja yako alafu tuitazame.
Mheshimiwa Spika, sote tunafahamu kwamba sasa hivi bei za bidhaa zimepanda sana nchi nzima. Bidhaa kama za mafuta ya kula, dizeli, petroli, vifaa vya ujenzi kama saruji, nondo na mabati, lakini pia vyakula kama nyama, unga wa ngano na viungo vimepanda sana. Haya mambo ni mambo ya msingi sana kwa maisha ya binadamu ya kila siku. Na tumemsikia Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo kwamba waheshimiwa wabunge tunatakiwa twende kwenye majimbo yetu tukaelezee jambo hili. Kwa Mheshimiwa Spika, ili tuweze kupata uwezo na uweledi wa kuelezea jambo hili, nilikuwa naomba kutoa hoja ya kuahirisha shughuli za bunge ili kujadili jambo hili la dharura ambalo lina maslahi ya taifa.
Haya. Waheshimiwa Bunge, amesimama Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo. Waheshimiwa wabunge, tusikilizane. Tusikilizane. Namuona mbunge mmoja kule nyuma amesimama. Namuona mbunge mmoja amesimama huko nyuma. Kanuni ya 54 imempa fursa Mheshimiwa Mrisho Mashaka Gambo kusimama na kusema jambo ambalo yeye anaona ni la dharura na kwamba lijadiliwe. Sasa masharti ya kanuni yetu ya 54 na pia ukisoma pamoja na kanuni ya 55, kanuni ya 55 inaeleza masharti ya jumla kuhusu jambo la dharura. Kwa hiyo jambo linaloweza kujadiliwa hapa ndani lazima liwe limekidhi vigezo vilivyowekwa kwenye kanuni ya 55. Sasa kanuni ya 55 inaanza kwa kusomwa hiyo ya 54, na fasili ya 4 inaeleza kwamba ikiwa spika ataridhika na hayo maelezo yaliyotolewa na jambo hilo lililoelezwa ikiwa ni la dharura. Sasa kwa masharti ya kanuni ya 55 inataka jambo ambalo litahesabiwa kwamba ni la dharura ni lile ambalo utaratibu wa kawaida wa kufanya kazi haliwezi kushughulikiwa, ndio linaitwa la dharura. Bunge liweze kupata nafasi ya kulijadili na kupata fursa ya kushauri yule anayetakiwa kufanya maamuzi fulani, au wakati mwingine bunge litaishia kuazimia jambo fulani na kwa hivyo serikali itatakiwa kutekeleza kwa sababu hakuna utaratibu wa kawaida wa kufanya hivyo. Kwa hiyo fasili ya 54(4) mimi sijaridhika kama hilo jambo ni la dharura. Kwa hiyo utaratibu wa kawaida wa kushughulikia kupanda kwa bei za vitu ufuatwe na kaimu kiongozi wa shughuli za serikali bungeni huko hapa, serikali mchukue hoja hiyo aliyoisema Mheshimiwa Gambo ya kupanda kwa bidhaa mbalimbali ambazo wananchi wanazitumia kila siku, basi muangalie namna ya kulishughulikia hilo jambo kama ambavyo huwa mnashughulikia mambo mengine ambayo bei huwa zinapanda, mnatafuta namna ya kushughulika nayo. Hili nalo mlishughulikie kwa utaratibu wenu wa kawaida.